Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika imani ndugu zangu wa Kiislamu na ndugu zangu wa Kristo, katika mwendelezo wetu wa masomo, na leo tunaingia tena katika somo kubwa na nadhimu sana ambalo naleta kwenu. Tunauona hapa, huu ni mbaazi, kwa jina lingine la kiuganga au kitabibu kiufundi unaitwa mdonoa. Ni dawa moja kubwa sana, tena kubwa, ni mti wenye heshima kubwa sana. Amini hicho ninachowaambia kwamba huu mbaazi au mdonoa una tiba nyingi sana. Majani yake tunayoyaona hapo ni tiba ya kifua. Mtu kama ana kifua basi anachukua hayo, anatwanga au anatafuna, anakunywa, kifua kitaondoka. Lakini majani hayo hayo ni mvuto wa mapenzi wa kumrudisha mtu. Lakini majani hayo hayo ni dawa ya kuwaona wachawi pamoja na mizizi yake. Lakini majani hayo hayo yalianguka yenyewe chini, ukiyachukua ni fusho moja kubwa sana. Lakini majani hayo hayo ambayo yameanguka chini ni kinga moja kubwa sana ya uchawi katika nyumba au mwili. Mizizi inatoa uchawi mwilini, mizizi ni dawa ya kuwaona wachawi, mizizi inatumika kutengenezea jini, mizizi inatumika katika kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa. Mizizi ni mvuto pamoja na majani yake. Leo nitaka nilete somo moja tu ambalo zuri sana. Tambua kwamba mchawi yeyote anapokwenda kuloga, wakati anarudi lazima atue hapa kwenye mbaazi ajisafishe, ndio aende ndani kwenda kulala. Sasa leo ninawapa somo kwa wale watu wanaosumbuliwa na mikosi, baraa, mauchawichawi katika mwili wako. Utakuja mpaka hapa kwenye mbaazi. Ukishafika hapa utapiga hodi, utaomba, mimi fulani bin fulani nimekuja kuchukua dawa madhumuni ya kwenda kujitibia maradhi yangu yanayonisumbua, maradhi yangu yanayonitatiza. Basi utachukua hii dawa, utatwanga, utakuwa unaoga usiku, pia utakuwa unakunywa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya siku 5, 6 au 3 ukaoga, basi maradhi yako yatakuwa yameondoka. Pia unaweza ukachukua majani haya mbaazi ukatwanga, ukachanganya na dawa zingine ukaoga kwa ajili ya kuondoa nuksi na mikosi. Lakini haya, huu mbaazi ni dawa ya kufarakanisha watu, ni dawa ya kuachanisha watu. Ninaomba usubscribe channel yangu kama wewe ni mgeni, bonyeza hapo kwenye kidude kilichoandikwa subscribe chekundu, itakuja kengele, bonyeza moja kwa moja utakuwa ni wa kwanza kupata masomo yangu. Lakini pia unaweza kulike, kukomenti na kushare kwa wengine ili waweze kupata masomo. Na leo tunazungumzia somo la mbaazi na Dr. Kapilima. Lakini pia tunawakaribisha Gongo la Mboto mwisho wa lami katika ofisi yetu. Pia tunawakaribisha Gongo la Mboto katika duka letu. Kwa maswali, maoni, ushauri, basi mnaweza mkatucheki katika namba 0653868559, tunapatikana WhatsApp. Lakini 0712 130 990, hii utampata Dr. Matata ambaye ndio dokta katika Kapilima Abu hapa ambayo tunashirikiana wote. Lakini unaweza kanitafuta katika 0763 220 257, lakini unaweza kanitafuta katika 0682 750 470, pia ninapatikana. Ya, unaweza kanifollow Instagram Khalid Kapilima, unaweza kanifollow Facebook Khalid Kapilima, lakini pia unaweza ukafollow kurasa wangu Maarifa Yangu, lakini unaweza ukafollow kikundi changu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia kwa yeyote ambaye anahitaji kuunganishwa WhatsApp, basi anitumie ujumbe WhatsApp, nitamuunganisha katika magrupu ili uendelee kupata tiba. Na leo nilikuwa nikiwaletea mfumo au mwendelezo wa tiba zetu, basi ninaomba uweze kuwa kufuatilia kwa makini na uweze kujua nini naweza kuwaleteni. Haya ni masomo ambayo mimi nawafundisha ili na nyinyi muweze kupata kujua, muweze kupata kufahamu. Ninaomba tushirikiane kwa kila jambo, kwa kila jambo linalotakiwa kufanyikika.